Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Habari, mambo vipi and welcome to Planta Media. Jina langu ni F to the A to the R to the T to the H, yani Faith. Ebana, kwa wageni wote karibu sana, sit down and relax, lakini usisahau kusubscribe hapo chini. Ukibonyeza hapo chini kwenye subscribe utapata alama ya kikengele hivi, na hiyo alama ukibonyeza utakuwa umetisha kinoma noma, maana baada ya hapo utapata story kibao hivi ambazo huwa tuna share. Asante kwa wale wote ambao huwa wana comment, wanaacha makomenti yao hapo chini. Asante sana na ushauri wenu tunaufanyia kazi, ila kwa maoni yenu bwana kuhusu kile kitu tunachokisema bwana, wengine mnafurahisha sana. Anyways, kati ya story ambazo zina hit sana ni hawa best couples tunawaita, wengine tunasema wazinguaji tu, wengine tunasema si tunasubiri harusi tu, wengine wamesema wakitoa harusi watapeana hela ama nini, vitu vingine kaa hizo. Lakini anyways, jana Tanasha amefanya kitu ambacho kidogo kimekuwa kinajirudia mara nyingi nyingi. Bana, Tanasha ni mchumba wa Diamond kama tunavyojua, na tuseme ni mpenzi wake mpya ambaye tunasubiri soon labda itakuwepo harusi, kitu ambacho kila mtu anatolea macho akisubiri huyo ambaye atafunga ndoa pamoja na Diamond. E bana, kama tunavyojua Tanasha ni mtangazaji huko Nairobi, Kenya, kwenye redio na ni kati ya watangazaji wazuri sana huko Kenya. Sasa jana bwana, katika kutangaza kwake akaingia Insta live kama kawaida, si unajua mabidashi hivi, maslay queens hivi, akawa ameingia Insta live kwa akitangaza bwana. Katika kutangaza kwake bwana, watu wakawa wanatoa comment, washabiki wake nini, kila mtu anasema yake, lakini wapo walomboa kwa kumponda mpenzi wake mpya Diamond, kitu ambacho kilimkera sana. Na hiki kitu ni kitu ambacho nadhani kinajirudia mara nyingi, kwa sababu tulimwona Zari akiwajibu vibaya na akiwa slap back wale wote ambao walimsema mpenzi wake Diamond vibaya, lakini pia tulimwona Mobeto akifanya hivyo hivyo, lakini tulimwona Irene akifanya hivyo hivyo, lakini tulimwona pia hata Wema Sepetu akifanya hivyo hivyo. Hii imejirudia kwa Tanasha, kitu ambacho amekuwa akiwajibu. Sasa jana kwenye redio wakati anafanya zake kazi bwana, kuna watu ambao walisema no, we don't like him, sijui he's a player and all that, kila mtu anasema yake, lakini just what she said is don't speak shit about my man. Sijui unanielewa. Natasha akawa kama amepanic hivi na vitu vingine kama hizo. Anyways, hizi ni story tu ambazo unazipata hapa Planta Media, lakini kama una mengi mengine ya kusema, fanya hivi, andika comment yako hivi hapo chini ili tuzidi kuona wewe unawaza nini na vitu vingine kama hivyo. Eh bana, it's F to the A to the R T to the H. Until next time, I say bye bye.